Haleluya. Wajua nikikwambia hii maneno nakwambia through experience. Mimi mume wangu alikuwa mlevi, mlevi. Sijashuhudia na kutokezea kidogo, na kudokezea kidogo. Alikuwa mlevi. Kama wewe uko na mume wako ni mlevi hapa nisikize. Alikuwa mlevi ambaye anabebwa na mkokoteni, wakati mwingine analetewa na gari la kazini kwao. Akiletwa ni kama ni maiti, ni kama amekufa, lakini kumbe yuko hai.
Yuko hai.
Ukitaka kujua anapumua mpaka uchukue maji baridi umu ushie, akishtuka hivi unajua bado ni mzima.
Mm.
Kuna wakati nilikuwa naletewa na majambazi, wanambeba, wamemtoa viatu, shati, wamemwachia trouser ama alikuwa na vest, wanamleta kwa nyumba. Maana alikuwa anapenda kutembea na my second last born. Alikuwa anampenda sana, akitoka wako wote. Sasa ataenda akunywa na huyo mtoto mahali watatembea, akifika akilemewa, akianguka ni hapo, mtoto naye hatatoka, atakaa hapo. Sasa wale majambazi wakija wanapata ule mtoto ndio wako na fahamu, wanamuuliza huyu ni nani? Ni babangu. Unajua kwenu? Ehe. Unaweza kutuonyesha kwenu tukupelekee baba yako nyumbani? Ehe. Na wanambeba, wanachukua kama pesa ziko kwa mfuko, wanatoa viatu, wanatoa shati, wanambeba, wanamleta mpaka nyumbani na wanamuingiza kwa nyumba. Haleluya. Si mara moja, si mara mbili. Nimeokoka mama wa wenyewe na nimejazwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikanisumbua kwa muda nikiwa ndio nimeokoka, niko na uokovu wa utoto utoto wa uchanga. Najua pia saa zingine unasumbuka kwa sababu bado wewe una uokovu wa uchanga uchanga wa utoto utoto, lakini leo utakomaa kuanzia leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikanisumbua sumbua, nataka kung'ang'ana, nataka kupigana mwenyewe, nataka kufanya nini, kumbe hata naharibu wakati. Amen. Nilipofika mahali kwa Mungu akawa amekolea ndani yangu, akaniambia hii niachie mimi, alafu ujue si kupenda kwake anafanya hivyo, kuna roho iko nyuma yake. Kila siku nikitaka kukasirika, roho wa Mungu ananikumbusha na hiyo, kumbuka si kupenda kwake, kuna roho iko nyuma yake. Ni kwa sababu ya Yesu aliyekuwa ndani yangu na nikajua yeye ni nani. Hiyo haifanyiki kwa mtu hivi hivi. Haleluya. Nilipoamua nikaachilia kila kitu, nikasema sitaongea, sitafanya lolote, wacha nimwachie Mungu na nimtafute huyu Mungu. Na siku moja nikafanya uamuzi mwenyewe, sikufanyiwa na mtu, mwenyewe. Nikaambia Mungu, nataka nitafute uso wako, kama nitakufa nimwache amefunguliwa leo watoto sawa, na kama atafunguliwa nikiwa mzima pia ni sawa. Na nikaanza kutafuta uso wa Mungu na nikaachana na yeye. Na kumbe nilipokuwa nafanya zile vituko vya ujinga ujinga, nimeokoka, yeye pia alikuwa anaona tu. Nilipoacha pia akawa anaona na anaelewa. Akaanza kuona tofauti. Mbona siku hizi akija siongei? Mbona akija sikasiriki? Mbona akija si nini nini nini? Kwani ilichukua muda? Kwani ilichukua muda? Haleluya. Haikuchukua muda, kumbe ni ujinga wangu ndio ulikuwa unasababisha akae hivyo.
Oh, ndio. Yeah.
Haleluya. Haleluya. Mtu wa watu aliombewa toba. Mahali atapata crusade, atapata open air, atapata nini? Amelewa, anaombewa toba. Aliombewa toba hata siwezi hesabu zilifika ngapi. Anataka tu awache pombe na hawachi. Nilipoanza kutafuta uso wa Mungu, ndio Mungu akaniambia, unajua ni nani huwa yuko nyuma ya hii kitu? Akaniambia ni fulani. Aliponiambia mwenye ako nyuma ya hiyo kitu, sikukasirika na huyo mtu maana namjua na ni wa nyumbani kwao na ni mtu mzee. Sikukasirika wala sikushare na mume wangu nimwambie, unajua hii pombe unakunywa fulani ndiye anasababisha ukunywe. Nilinyamaza, nikamwambia Mungu asante. Nikaingia tena kwa saumu siku tatu, usiku na mchana, usiku na mchana. Kaambia Mungu, nakushukuru kwa sababu umenifunulia ni nani. Ninakuomba Mungu wangu umsamehe na tena umfundishe ajue kutendea watoto wa wenzake mema.
Awache kujifundisha kutendea watoto wa wenzake mabaya. Nilikuwa kwa saumu nikiongea hiyo maneno nikiambia Mungu hivyo. Hiyo saumu nikimaliza kule aliko, hata sidhani kama nilimaliza kule aliko, maana tulikuwa tukai pamoja, yuko mahali fulani nje mbali, ako kikazi. Akakuja kama hiyo saumu na iendelea. Haleluya. Alipokuja akakuja na usumbufu mwingi. Si mnaelewa hali ya mlevi vile huwa yuko? Usumbufu mwingi. Nataka hivi, nataka hii, nataka hii. Nikasikia tena nataka kunikasirisha. Nikasema, ai, woi Mungu nisaidie, naenda ibada. Nikampatia kila alikuwa anataka, nikamwacha hapo na watoto, mimi nikaenda ibada. Nilivyoenda ibada, tukafanya ibada ile ya majioni. Nikatoka huko saa 3 na ikielekea saa 4. Nikaambia watoto, mkimaliza kupika sapa, mtabandika kidheri ya kesho. Ikawa hivyo. Nikamwacha hapo. Akakula sapa, akaitisha mayai, akapikiwa. Watoto wakabandika kidheri. Ile kidheri anasumbua watoto, anataka na ni mbichi. Kufika tu hivi napata watoto wanaambia, mama hata tujui tutafanya nini, baba, sijui nini nini. Yaani watoto walichoka. Walichoka mpaka hata hawataki hiyo maneno. Haleluya. Nilipokuja tena akaanza hivyo, ninunulie mkate sijui nini, na ametoka huko, amepitia sijui wapi, na yeye alikuwa na pesa na ameimalizia huko. Lakini mimi ndiye nataka ananilazimisha ninunulie mkate akule na kidheri, kidheri ni mbichi haijaiva. Namwangalia nikamuuliza, sasa wataka ninunue mkate na nini? Hujakula sapa? Mama tumepika, amekula hata sijui anataka nini. Watakaje? Nataka uninunulie mkate nikule na kidheri. Tukiachana nikienda ibada, amefanya nini? Nilikuwa nimefunga kamba, nimeweka nguo kwa hanga, sijui alikuwa anafanyaje, akavuta